Of course, in northeastern region, it will be the first most transformative investment in this country. I want to just take one very simple example between Moyale and Nairobi. Otherwise, the rest is on lorry. Today, we have several buses per day. Literally every hour, there is a bus departing Moyale for Nairobi. The farmers in Meru, Nyeri, Laikipia are able to take fresh produce to our villages in the interior thanks on their small pro boxes and other small pickup trucks, and giving the opportunity for our pastoralists to be able to get balanced diet and our farmers from the other regions be able to get markets in our area. Today, a bag of cement in Mandera is 1,075 shillings. In Nairobi, it's 575. The reason why it's that expensive is because to hire one lorry of 20 ton from Nairobi is 200,000. Before you even add the cost of the cement, cost of transport is 500 shillings per bag for you to cater, get that cement there. What this road is going to do will be to reduce that cost of transportation tremendously and be able to bring down the cost of living. It's also going to create socio-economic integration between our communities in the country, where Kenyans from the other parts of the country will find northern Kenya extremely accessible. I will be able to diversify the investment from concentration of investment in other well-developed areas to open virgin investment environment in northern Kenya. I cannot discuss the benefit of this investment enough. In summary, I will only be able to say it will mark the beginning of the end of discussion of marginalization in northern region.
I thank the Kenyan government for partnering with the progressive forces like World Bank and other partners to open up this part of the nation. My thanks go to the former president, specifically Honorable Mwai Kibaki, for overseeing completion and construction and completion of Moyale Isiolo Road, because that road has indeed transformed this part of the region. Before that road was completed, maybe this will be amazing for likes of my colleague, Honorable Kiraitu, and others. We used to take not less than 3 days to reach Moyale from Nairobi. You leave Nairobi on a truck, you reach here in Isiolo, and because of insecurity, you can't travel when it is dark, you spend here. You take over 7 hours to reach Marsabit, you spend there again. Then the third day, you struggle to reach Moyale, simply because the road was not motorable. Our children used to miss out in the schools because when it rains, people get stuck. Sometimes you spend there weeks because vehicles cannot pass. So this is the same fate which the Isiolo to Mandera people, the people on that route, are experiencing.
Kwa hiyo si mimi nimefurahi sana kwa sababu sasa nimepata njia rahisi ya kupeleka miraa mpaka Mandera. Si ndio? Na kina mama mtaona tukipitia hapa na mboga tukipeleka Mandera, Modogashe na pahali pengine. Na nyinyi mtuletee mbuzi na nyama na mambo ingine, si ndio? We want to promote trade among ourselves. Kila tunataka ni usalama. Hatuwezi kuwa na maendeleo area hii bila amani na usalama. Hii barabara inapitia kilomita 72 kwa Meru County. Kutoka Isiolo mnaingia Meru. So Mtaandika watu wa Isiolo na watu wa Meru wakati mnatengeneza hiyo barabara. Ameongoza mazungumzo na World Bank na hao wadhamini wengine mpaka tukapata huu mradi ambao umeleta governors wote ambao umeona hapa siku ya leo. This is an historic project and we shall, just like the governor of Marsabit is remembering President Mwai Kibaki kwa barabara ya kwenda Marsabit mpaka Moyale, tutakumbuka Uhuru Kenyatta na hii barabara ya kwenda Mandera. Mimi nimewaomba wakitengeneza barabara waweke maji kwa hiyo barabara kutoka Isiolo mpaka Modogashe, ili wafugaji wawe na maji ya kutosha kwa hiyo barabara. Tunaona vile World Bank umefanya kazi nzuri, tumefanya na nyinyi. Hizi tauni zetu dogo dogo kwa hiyo barabara msipite, yote wekwe lami kwa hiyo tauni ndogo ndogo, ili tupanue biashara area hiyo, si ndio? Ukisikia watu wanapigana, wanapigana kwa sababu ya umaskini. Sasa tusaidieni tuweke utajiri ino area hiyo.
Kila term ninatoka Januari ikifunguliwa kwa hii barabara na kuja shule, ikifungwa April narudi tena na tena narudi namna hiyo mara 6 kwa mwaka. Na ukiangalia macho yangu si nyeupe mahali inapaswa kuwa nyeupe, kwa sababu ya kukaa juu ya lori na kutupiwa ile gari ya mbele. Tunaenda na convoy, huwezi enda peke yako, unaenda na convoy. Sasa ile gari ya mbele inakutupia vumbi, inakutupia mawe kidogo kidogo, inakutupia mafi ya ng'ombe, inakutupia matope wakati ya mvua. Kwa hivyo utaona sisi wale tulikuwa tunazunguka hii barabara kuja shule na kurudi, macho yetu yote hii nyeupe ni brown kwa sababu ya kupigwa pigwa na mawe kidogo kidogo na vumbi. Kwa hivyo mimi leo nina furaha hata binafsi yangu kwamba hii barabara katika maisha yangu nikiwa hai, kweli leo tuko hapa kuzindua hii miradi muhimu sana katika hii mnajua mambo ya security. Hii barabara ilikuwa kila siku tunasikia watu wanapigwa hii sehemu hapa katikati, Laisamis, Sorolibi, wapi. Nyinyi wananchi wa Isiolo sasa mumeona, na nilikuwa nikiongea miaka mingi iliyopita ya kwamba hapa itakuja kubadilika. Msiuze ardhi zenu eti kwa sababu watu wanatoka Nairobi wako na pesa, sasa wanaanza kununua ardhi kwa sababu wanajua faida ya ardhi, na mnasukumwa sasa mpaka nyuma ya Ngaremara. Muweke ardhi yenu kwa sababu hiyo ndio haki miliki yenu na ya watoto wenu. Mjaribu kujenga, mjaribu kufanya biashara badala ya kuchukua pesa kidogo alafu unakula naye miraa wiki mbili milioni 3 unafikiri haitaisha. Baada ya wiki 6 wewe ni ule ule na una ardhi na una pesa. Kwa hivyo tusiwe, kwa sababu ushawishi wa kuuza ardhi itaongezeka hata mara 100 sasa.
Hatuwezi kuwa na maendeleo area hii bila amani na usalama. Kwa hivyo mimi nafurahia sana mradi wa barabara kwa sababu utahudumisha usalama katika area hii. Kwa hivyo mnapojenga, tafuteni vile tutaongeza vituo vya polisi, vituo ya GSU na nini, area hii yetu iwe na usalama. Tia Garogaro, wewe ni mkubwa wa Land Commission. Watu wa Isiolo, we are always good to be neighbors here, kwa sababu jirani analetwa na Mungu. You can't choose your neighbor, si ndio? Unaweza kuchoose rafiki, lakini neighbor ni yule Mungu amekupatia. Kwa hivyo tukae chini tukiwa marafiki, tupange ile hii yetu vizuri. Waborana wapatiwe title zao.
Wasomali ambao wako ili wapate taito zao, Waturkana wapate taito zao, na Wameru, kwa sababu sisi sote tuko hapa, ama sivyo? Yes, hakuna haja kupigania mashamba na hakuna mtu ako nayo. Si ndio?
We therefore take this opportunity to thank the bank for this financial assistance. We are therefore here today to disseminate to the host community and the Kenya public the details of this project. The objectives of the project are to improve the movement of people and goods, digital connectivity, and access to social services to communities at designated locations along the targeted sections of the Isiolo Mandera Regional Road Corridor, and the improvement of capacity of selected transport-related institutions in Kenya. The project aims at upgrading to bitumen standards the 190-kilometer Isiolo Modogashe Road and 175-kilometer Wajir Elwak Road sections, construction of the two new river bridges at Lamu and Mandera, construction of one-stop border posts at Lamu and Mandera, among other trading facilitating measures. Construction of 30 kilometers spur roads to urban centers along the corridor. I think this answers to the request by various governors that as we do the main road, let us also make sure that we do the connection to the various public facilities that are midway. And this, therefore, will be about 740 kilometer length of road. Again, we will also do a 740 kilometer fiber optic cable all the way from Isiolo to Mandera. It's a priority under the Horn of Africa Initiative, supported by World Bank, the African Development Bank, and the European Union. The upgrading of the road centers of the road creates opportunities for the northeastern part of Kenya and the rest of the Horn of Africa region, which comprises Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, and Somalia. It will open up markets and improve security in the Horn of Africa region. Implementation stage for the Horn of Africa Gateway Development Project has advanced significantly, and as of now, the first two sections of 220 kilometers, Isiolo, Kulamawe, and Kulamawe, Modogashe, have been cleared by the World Bank for the Kenya National Highways Authority, KeNHA, to sign road construction contracts. It is expected that the two contracts will be signed mid-December 2021, thus setting the stage for groundbreaking by January 2021. And I think that's the best news to the governors for this project. Noting the fragility of this region, a multi-agency security committee has prepared an elaborate security management plan, which has been cleared by the government of Kenya and shared with the World Bank. In this regard, the government wishes to assure all the contractors, consultants, and other stakeholders working on this regional road corridor of security during implementation. I am very pleased to hear the best music in my ears today that the county commissioners and the governors have indeed assured us of their involvement in the security of this region. And I'm aware that the chairman of FCDC has actually challenged all the communities living along this route to support security maintenance of this corridor as the construction works gets done.